This morning ngwenda gukwira Ngai nĩ egũkũhe andũ arĩa the right. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa the right in your life. Hata kama ni hospitali, utaenda na utapatana na yule daktari ambaye ataelewa shida zako. Mwathani arogocwo. Kama ni ofisi fulani, Mungu atafanya upatane na yule mtu ambaye ni the light. Praise the name of the Lord. I remember tena nasikia Mungu akinipa shuhuda nigetha ndimumenyithie Ngai nĩ ekũmũtũma mũcemanie na andũ arĩa the right. I remember there is time mtu fulani katika familia yangu akapata shida, na wakati alipata shida kesi yake ikaenda through na pesa zikatolewa akalipwa, lakini yule lawyer aliyelipwa zile pesa akakataa kutoa zile pesa akakaa nazo. Sisi tukaingia kwenye maombi, Mungu akanipatia mtu yule the light. Praise the name of the Lord, mtu ambaye anafanya kazi Sheria House. Hallelujah. Na kwa hivyo nilimtuma yule mtu kwa yule mtu, kamwambia enda Sheria House, uulize mtu fulani, mwelezee kesi yako na mwambie vile ambavyo kunaendelea. Yule mtu alikuwa ameambiwa faili ilipotea, imuti uria kwiragwo faili ilipotea, lakini wakati ambao tulikuwa tunaongea na yule mtu, alipofika kwa yule akamuuliza uko na file number? Akamwambia ndio. Alimwambia tu nifuate. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa makinyire rĩ, akorire kũndũ kwĩna mabairo maingĩ. Imagine ile failo alikuwa anaambiwa imepotea, ilivutwa hivyo, akaambiwa this is your file. Praise the name of the Lord. Na inaonekana kesi yako iliisha na ulilipwa pesa hii na wakili ndio ako na hii pesa. Nĩ mũraigua ũrĩa Ngai ekaga? Ũgũcemania na andũ arĩa the right. Walienda naye mpaka kwa nini kwa huyo lawyer, akamuuliza, wakaingia, amwambia naitwa fulani fulani, nimetoka ofisi fulani, unamjua huyu? Akasema ya, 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 ya. Unajua kesi yake? Akasema yeye hata nilikuwa namtafuta maana kesi yake ni Bwana asifiwe. Kaabua si amen. Nataka hili jambo ulishughulikie haraka kabla hatuja kuondoa kwenye laini ya mawakili, kwa maana hii kesi iliisha zamani na ungekuwa unafaa kuwa umempatia pesa zake. Amen. Rĩrĩa wakiri aiguire ũguo, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũcio na ndwaninie 2 weeks. Praise the name of the Lord. Na ni jambo lilikuwa limemaliza 10 years. No igua ũrĩa Ngai ekaga, ũgũcemania na andũ arĩa the right this year. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Ninapoongea juu ya the light, ninaweza nikaongea tena juu ya mama yule alikuwa na shida ya watoto wake wangechukuliwa kwa maana mume wake alikufa, alikuwa na deni. Lakini yule mama Mungu alimuelekeza kwa Elisha, the light. Amen. Wakati alifika tu akamwelezea, Elisha aliongea maneno machache, yule mama akasaidika kutoka hapo. Ndĩrenda gũtangatha the year 2022 ndũkũrũra. Praise the name of the Lord. Hautaenda hapa na pale, hapana. Utaenda tu mahali pamoja na mambo yako yote yatashughulikiwa. Mwathani arogocwo. Niwaambie hivi, ndĩraigua Ngai akĩnjĩra, kuna mahali utaenda, kuna kitu fulani unahitaji. Utaambiwa tu leta hiyo makaratasi ama leta ID, leta kitu fulani, wewe uambiwe kaa hapa, na mwaka ũyũ nĩ ũkaruta wĩra wa kaa hapa. Praise the name of the Lord. Kuna testimony ambayo nasikia nikiwa ndani ya roho inaitwa kaa hapa. Hii kaa hapa, huyo mtu atachukua hiyo kitambulisho yako, atachukua na makaratasi yako, ataingia mahali inatakiwa, ashughulike, atoke hiyo ofisi aende ile ingine, aende hiyo ingine na aende hiyo ingine, akuletee mambo yako ikiwa imekamilika. Amen. Wũira wa ikara haha na ndũkariganĩrwo. Wũira wake ikara haha. Bwana asifiwe. Juzi kuna mtu ambaye alinibariki na shamba mwaka uliopita, na tulipoenda kubadilisha board, inaitwa board. Wakati tulienda board, I thank God tulikuwa na my pastor Steve pale. Tulipoenda board, yule mwenye shamba akachelewa sana, alikuwa anakuja saa 11 ikiwa inagonga. Na mahali tulienda, mimi na Steve tulienda kanisani na tukaomba sana, ni kule kwetu Kinangop. Kwa hivyo tuliingia kwa Holiness of Christ Kinangop, tuko na church huko, kaingia tukaomba, tukaamini Mungu. Masaa imeenda saa 11 ndio huyo mzee anakuja, na akikuja tena gari yake igisamuka. Bwana asifiwe. Amen. Na tumetoka Nairobi, tumeacha mambo ili twende board tupitishiwe ndio tupewe title deed.
Wapendwa, niliambia Pastor Steve, imani ambayo tuko nayo, si Mungu alituambia tutahudumiwa hata kama wengine hawahudumiwi, twende mpaka hizo ofisi. Tulipoenda tukapata ofisi zimefungwa, ni ofisi moja tu ilikuwa imefunguliwa. Nikaona mzee anapita, nikamuuliza kule watu wanaendaga bodi ni wapi? Na huyo mzee hajafika bado mwenye kunipatia shamba. Akaniambia ni ile ofisi na ile, lakini zishafungwa, watu washaenda. Nikamuuliza hakuna mtu naweza ona niongee na yeye? Akaniambia hebu niende kule niangalie kama DO ametoka. Akafika huko kapata DO hajatoka, akaniambia hebu kuja kuja kuja, kaa hapa, DO hata hajatoka. Bwana asifiwe. Na sisi tulikuwa tumevaa kinarobi. Bwana atukuzwe. Najua kuvaa kinarobi ya na Arabu, Mungu alikuwa ametubariki. Nashukuru sana kwa sababu ya Mama Jerry. Kuna maski alikuwa amenipatia hazijawahi onekana Kinangop, maski za white kama ile amevaa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Kinangop yote watu wako blue and black, sisi ndio tu tuko white na pasta. Hata hao wengine wote ambao wanafanya kazi kwa ofisi wote ni blue. Bwana atukuzwe. Walipotuangalia ndio akatoka. Alipotuona tu katuuliza shida gani? Akamwambia tulikuwa tunakuja board na yule tulikuwa tunakuja naye ako njiani amechelewa na kulienda ABCD. Akaita mama mwingine akamwambia, we mama fulani kuja. Amen. Saa 11 ofisi ikafunguliwa. Praise the name of the Lord. Kumbe yule mama alikuwa anaitwa ndiye mwenye kupitisha board, na ndio tena ako wapi? Alipofika virus ilitoka zikiwa zimejaa hivi, akasema hebu nitolee ya pasta kwanza, maana nilimwambia mimi ni pasta, mimi ni bishop. Akasema hebu nitolee ya bishop kwanza, ikatolewa yangu. Bwana atukuzwe. Tukaanza mastori, akatusaidia, akaweka kila kitu, akaniambia si upigie huyo mzee umuulize amefika wapi. Na ni saa 11 na kitu. Praise the name of the Lord. Ushuhuda wa kaa hapa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata kama wewe utachelewa, wewe utahudumiwa. Mwathani arogocwo. Hata kama utafika late, yule mzee alikuja saa 11 na kitu akiwa amechoka, akaja akaambiwa ya kwamba tumemalizia mchungaji, ni wewe tumebaki. Wakatumalizia, halafu tukatoka na tukapendana, na wakaniambia ukiwa na jambo lingine lolote area hii usisumbuke, tuko hapa. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Nami hili ni neno la kinabii ninaachilia kwenu ya kwamba utahudumiwa hata kama wengine hawatahudumiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Utapata hata kama wengine hawapata. Huu shuhuda sitawahi kosa kuutoa. Wakati sukari ilipotea Kenya, ninatoanga huu shuhuda sana, maana ulinifurahisha. Mimi niliambia Mungu, mimi nililelewa na uji bila sukari, na nikaambia wale tulikuwa tunakaa nao, mimi nachukia ndubia, ngundaga ndubia ngarigwo ngũtua. Amen. Wakunda ũguo ũkarigwo kũmĩtua ha tondũ ũrĩa wanamĩnyua. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩu rĩ ngĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ nĩ thũire ndubia na nĩ thũire cũrũ, tondũ niĩ ndarĩirwo na cũrũ, ndaigua mami akĩwĩta kĩriũndũ, cũrũ kĩriũndũ, ndũrĩ cukari, ndũrĩ whatever. Rĩu rĩ nikawaambia mimi nachukia hizo. Akaniambia sasa, hata kama unachukia na unajifanya hapa umeokoka sana, utatoa sukari wapi? Na ni Kenya mzima hakuna sukari. Nikawaambia yangu iko. Amen. Yangu iko. Ndadirikanaga wega muno. Nikaenda village market. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra ndandĩkĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa. Ngĩthiĩ village market. Bwana asifiwe. Wakati nilienda village market mahali wanaweka sukari, nilipata mtu mmoja wa village market mfanyikazi amekanyaga pale juu akificha sukari. Nikaona mahali ameweka. Niligoja tu atoke akaenda na mimi nikapanda. Bwana asifiwe. Amen. Nikatoa sukari na nikapeleka kwa kaunta. Sasa nikiwa ninalipa, watu walikuwa wananiuliza, kwani kuna sukari? Nikaambia ya wenye imani. Umetoa wapi? Nikaambia huku kuna sukari. Bwana atukuzwe. Mimi nilienda na sukari nyumbani kilo 2. Nikaambia wale tunakaa na wao, nikawaambia si niliwaambia yangu iko. Amen. Wakaniambia umetoa wapi? Tugawie nini? Nikawaambia hapana, nyinyi mnapendana na dubia na uji. Nikaweka na nikafunga nyumba yangu. There is God in heaven. Hallelujah.
Rĩ, ndĩrenda kuga atĩa mũndũ wa Ngai? Arĩa angĩ makĩaga we ndũkwaga. Kile unahitaji kiko. Praise the name of the Lord. Kile ũrabatara we gĩkuo, okorwo ũrabatara mbia ciĩkuo. Praise the name of the Lord. Bora tu ujuane na mwenye pesa, maana anasema nini? Fedha na dhahabu ni mali yangu. Juana na mwenye mali. Haleluya! Ukishajuana na yeye atakupatia. Ukishajuana na mwenye uponyaji utapona. Ukishajuana na mwenye mali utapata. Praise the name of the Lord. Maana yeye anaweza. Bwana asifiwe. Ushuhuda wa mwisho wa utapatana na the right. Amen. Ili niingie kwenye neno tumalize. Kwenye neno tulisema tutaongea kuhusu nini? Mungu atakutoa mahali wamekuweka. Hii yote ninanena ni unabii ambao ninasikia kutoka heaven. Bwana atukuzwe. Juzi on Monday nilitoka hapa kwa studio, niko na studio hapa mahali ninahubiria nikiwa kwa station ya Inooro. Nikakuja hapa studio nikahubiri, nikamaliza, nikaenda nyumbani. Mahali niliweka gari yangu kwenda jioni kuitoa haikuguruma, ikakataa kabisa. Bwana asifiwe. Ilipokataa nikafikiria niite mzee ako hapo na anakuaga na machini. Akakuja akaweka machini, akapima, akaniambia sijui ni nini na ni nini, vitu ambazo hazieleweki. Na gari yangu iko sawa. Bwana asifiwe. Nimeiweka hapo mimi mwenyewe na haina shida, na tena inasema ina mashida mengi sana. Akaita mtu mwingine naye akakuja na mashini yake, naye akaangalia tena ikatoa mambo mengine. Bwana atukuzwe. Nikaambia Jehova, kuna mahali ulinitoa na hapo sitarudi. Praise the name of the Lord. Hao mafundi wote, jana nilikuwa naenda kuhubiri huko Murang'a, kunaitwa Kangale na huko juu kabisa. Nikamwambia kuja mapema ndio tumalizane na hiyo mambo, maana aliniambia ni kitu kidogo tumalizane ndio niende. Mpaka saa 8 gari haikuwa imekuja sawa. Saa 8:30 gari haiko sawa na nimegojewa na huko. Bwana atukuzwe. I thank God kwa sababu kubarikiwa ni kuzuri. Mtumishi wa Mungu Pastor Ben akaja akasikia huyo mzee akisema ya kwamba nina safari. Kaniuliza, dad, kuna mahali unaenda? Nikamwambia ndio. Kaniambia enda na hii gari yangu. Nami nikamwambia nayo achwa na hii. Bwana asifiwe. Nikaenda Murang'a nikawaacha. Saa 2 na kitu ndio alikuwa ananipigia simu akaniambia fundi ni kama wameshindwa, wamesema wataamkia. Bwana asifiwe. Usiku nilipoamka maombi niliambia Mungu kitu moja. Unajua mahali shida ya hiyo gari iko. Nitumie yule mtu the light. Praise the name of the Lord. Mungu akanitumia pastor mwingine anakuanga Kiambu anafanya kazi ya wiring. Imagine, cha kushangaza ni ya kwamba hawa mafundi walikuwa kama waine, watu ambao wako na knowledge ya mambo mengi, lakini walishindwa na kila kitu. Fundi wakati amekuja, kile kimenishangaza, ameniuliza wapi funguo ya hiyo gari, nikampatia. Amen. Na kuna funguo ingine walikuwa wameprogram jana, wanasema ni funguo yangu mbaya, sijui nini. Fundi huyo ametoa hii betri, akaweka hii betri, akafinya gari, gari ikaguruma. Bwana asifiwe. Aliniambia shida ya hii gari ilikuwa kuisha betri ya kii yako, yaani remote yako ndio ilikuwa imeisha betri. Hii mambo ingine yote watu walikuwa naongea ni uongo wa shetani. Nikamuuliza uko na uhakika? Hebu zima tena, kazima tukaakisha betri. Na wengine walikuwa wamefunguanisha, wananiambia sijui ni alarm, hii ni alarm, sijui hii ni nini, sijui hiyo ni oh my God, utapatana na the right. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Mungu hatakubali uende hasara. Mwaka huu hakuna hasara. Hebu inua mkono, sema hiyo nimeamini. Mwaka huu hakuna hasara. Mungu ata make sure. Na wacha nikuambie, if kuna mahali umeenda hasara kuanzia wakati mwaka ulianza, Mungu atakulipa. Kama kuna kitu umetumia na ukaenda hasara, ende uambie Mungu wa Mûirûrî, Jehova ulisema utanilipa. Mungu atakulipa. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, tugire tũrahunjia kũmũtũmĩte kũ tũrĩkĩrĩrie Joshua cigana? Yeah. Oh, nĩndona mwĩ gũkũ. Bwana wabariki kwa sababu ya kuwa hapa. Okay, Genesis 41 tulikuwa tunaongea vile walimchukua Joseph na wakamweka ndani ya gereza kwa sababu ya kigenyo, aliwekelewa kigenyo. Na rĩngĩ nĩ tũthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa igenyo na nĩ ũndũ wa maũndũ andũ marĩtie na tũgekora mathĩna-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ. But Mungu akiniongeresha kwa ajili ya siku ya leo, ameniambia niwaambie ana uwezo wa kukutoa mahali popote umewekwa, aidha na mwanadamu ama na jambo lolote ama na ugonjwa wowote. Ngai ena hinya wa gũkũruta hau. Praise the name of the Lord. Sasa 41 and verse number 14 inasema ya kwamba ndipo Farao akatuma watu kumuita Yusufu, wakamtolea, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, wakati ambao Joseph aliwekwa ndani ya gereza, Joseph hakuwa anajua maisha yake yatatokea wapi. Ndamenyaga ũrĩa gũgathiĩ na mbere. Unajua kuna situation unaweza jipata ndani yake ujawe na mastress. He handũ hangĩgũtura, Mwathani arogocwo, wanjie gwĩciria kwĩgaya. Tũmũku Yesu Kristo. Kwĩ mũrimũ ũngĩrwo wĩ naguo wanjie gwĩciria mĩaka ĩrĩa ũgũikara thĩ na uone kana kwamba hautaenda mahali. Leo nimekuja nikwambie yote yaliyonenwa ni uongo wa shetani. Jina la Yesu litakutoa mahali pale. Hey, ndarĩ na mũrimũ wa gĩthũri na nilikuwa nasikia uchungu sana na kuumwa na kichwa, na ninakumbuka ya kwamba nilikuwa nikikohoa, nilikuwa ninakohoa makobo ya damu na ndaigua ruo runene muno, uchungu mkali sana. Nilikuwa ninasikia uchungu, kichwa inaniuma mpaka machozi yanajitoa yenyewe. Na ndageretie thibitarĩ, ndawa ikarema. Siku moja tulienda kwa kesha na ngĩigua kĩroto-inĩ, katika ndoto nikasikia mtu ananiongelesha, akaniambia kwamba Muiruri, ili upone ugonjwa wako unahitaji 36,000. Pesa ngapi? Huyo alikuwa ananinenea, nikamwambia asante, usiende. Wacha nikwambie, sijawahi ona 3,000 zikiwa zimeshikana. Noga TV-inĩ. Mwathani arogocwo. 3,000 zikiwa zimeshikana hivi, ngĩmwĩra noga TV-inĩ. Nikamwambia wewe unayeninenea, si uniponye uniandike deni. Kotangĩonia ũnyandĩke thirĩ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo mũndũ ekaga kwa Ngai. Hata kama kuna unasikia kwamba kuna sacrifice fulani unafaa utoe, lakini unasikia hauna uwezo wa kutoa ile sacrifice kwa wakati huo, unamwambia Mungu, nitendee uniandike deni. Ngai tiga gwĩtĩkĩra njikare haha nĩ tondũ atĩ ndirĩ na sacrifice, njĩkĩra ũndũ ũyũ no ũnyandĩke thirĩ. Twĩ hamwe, maana Mungu wetu ni Baba. Mimi nilienda kesha, kwenda kesha, kuna kijana alikuwa ameitwa ahubiri, alikuwa ametoka Nakuru wa 12 years, kasema ataombea watu. Mi nilikuwa wale watu wanadharau watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sikutokea, nilikaa tu hapo nikamwangalia, kasema watu wasimame. Mimi naangalia kwanja ndoragia atĩrĩ, kihi gĩkũnjĩra atĩa? Rĩu ndorete kĩhĩ ũguo, reke ngwĩre, wakati kĩhĩ kiliachilia fire, watu walianguka chini, nikiwa mmoja wao. Ndio kũrĩa ngomeire maguta na njugĩte kĩhĩ gũtirĩ ũndũ kĩngĩka. Kĩhĩ kĩaugire fire, ngĩkora thĩ. Gĩkiuga atĩrĩrĩ, kĩhĩ kĩrĩa gĩkiuga atĩrĩrĩ, kuna watu wamekataa kuja hapa mbele, lakini Mungu ananiambia nawaponya wakiwa mahali walipo. Mimi nikiamuka pale, ugonjwa ukadisappear mpaka wa leo. Mwathani arogocwo. Ngĩhona na ngĩhona nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Sasa 207 vita ikatokea. Kuna mtu ambaye alikuja akaniambia, ni tajiri mkubwa sana, kaniambia kwamba nimuombee nyumba zake zisichomwe, na kama hazitachomwa atatoa sacrifice, atatoa thanksgiving. After vita kuisha, alikuja kwangu akaniambia, Muiruri, nĩ wahoire nyũmba ciakwa itiacinirwo, ndoka kuruta thanksgiving. Alinipatia 60,000. Hallelujah.
Thikĩrĩria, Ngai ndariganagĩrwo. Tera ũcio ũngĩ, Ngai ndariganagĩrwo. Ile sauti ilininenea ikaniambia ya kwamba mgonjwa wangu utahitaji 36,000. Ikaja ikaniambia niponye, uniandike deni, nikipata nitalipa hiyo deni. Sauti hiyo ikakataa kuondoka. Nikaambia Mungu, nimekusikia na nimeelewa. Amen. Nikamwambia Mungu, nawe uliponya mtu ambaye alikuwa anahitaji kuponywa. Ngĩra Ngai ngũruta icio 36 na ndute 4,000 cia Thanksgiving. Ndatwarire ngiri 40 kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai tũũria ũhonio ũcio, dumisha huo uponyaji Bwana, maana kile nilisikia singelitaka kusikia tena katika maisha yangu. Bwana atukuzwe. Na hili ndilo jambo linafanya Wakristo wakati mwingine wasumbuke na wateseke, maana kuna jambo Mungu alikutendea na haukufunga ule mlango. Kwa hivyo mlango uko wazi, Ngai nĩahingia. Mwathani arogocwo. Na roho ũcio mũru nĩ wauma nĩ wathiĩ, no ndũnahinga mũrango. Bible inasemaga nini? Ya kwamba roho chafu ikitoka ndani ya mtu inaendaga jangwani kutangatanga na inaweza ikaru. But now wakati ambao tumepeleka thanksgiving, wakati ambao tumepeleka our sacrifice, wakati ambao, na ndio maana mtu mmoja alisema ya kwamba ushuhuda bila kitu, ushuhuda bila thanksgiving, bila kitu, ucio ni mucene. Alisema hivi, kama unataka kutoa ushuhuda, na the Bible inasema hivyo, ubebe nini? Sacrifice. Hiyo ni Mathayo 8 inasemanga hivyo, beba sacrifice ukaseme kile Mungu amekutendea. Sasa hicho ambacho umebeba ndicho kinafunga nini? Mlango, ile roho isije ikarudi tena maishani mwako. Na nikio koraga no korwo he kaũndũ Ngai akwehereirie, no ũgakora kaũndũ kau nĩ karaco. Hivyo ni kusema haukufunga mlango, na mlango ufungagwi na maombi, unafungagwa na sacrifice, unafungagwa na kitu, unafungagwa na sadaka. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu mtu akiwa gerezani, Mungu akatumana, alitumia mfalme ili amtoe gerezani, na arutirwo kuo nĩ ũndũ wa hinya wa mũthamaki. Na wakati alimtoa mle ndani, hakuna mtu aliyeongea, hata mke wa Potifa hakuthubutu kuongea. Ngai ekũnina maũndũ maku o ũguo, na atũme thũ ciaku ikire ki itikwaria ona atĩa. Praise the name of the Lord. Hawataongea lolote kwa sababu ni Mungu amefanya hiyo kazi. Wataangalia waone ya kwamba huyu mtu mahali tulikuwa tumemweka, huyu mtu uchawi wenye tulitumia na vile ametendewa, inaonekana hii nguvu imetenda hii. Kama tutacheza naye inaweza ikarudi kwetu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, kiugo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũruta harĩa magũikĩtie. Praise the name of the Lord. Ngai ũrĩa wahonirie gĩthũri, yule Mungu aliniponya kifua, yule Mungu aliniponya kichwa, yule Mungu alinikumbusha vile nilimwambia na nikaweza kufanya, huyo Mungu atakutendea. Siku ya leo, labda my sister or my brother, uko ndani ya jambo fulani na unasikia hili jambo ninafaa kulitolea sacrifice. No ũramenya ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ matimũhenagia. Na nĩkĩo niĩ njĩraga mũndũ rĩrĩa ũkũruta sacrifice, tiga gweterera atĩ mũtungatĩri akwĩre atĩ ũkũruta 7 7 7 7. No sacrifice inafaa itoke ndani ya moyo wako. Ũngĩigua kũnengera Ngai mbũkũ, guthũra. Ũngĩigua kũnengera Ngai ngũkũ, guthũra. Ũngĩigua ngoro yaku ĩrakwĩra mbũri, ruta mbũ. Ũngĩigua ngoro yaku ĩrakwĩra ng'ombe, ruta ng'ombe. Kile unasikia ndani ya moyo wako, hicho ndicho sacrifice. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa rĩothe ũgathĩkĩra Ngai, nawe nĩ ũkona ũrĩa Ngai ageka in your life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine, ukiwa hauna, tumesema ufanye nini? Yes. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, niĩ nĩ ndĩraigua kĩũndũ gĩkĩ njagĩrĩire nĩ kũruta ndegwa, no bona ndirĩ na nitendee hili jambo, uniandike deni ya ndegwa. Bwana atukuzwe. Saa zingine hata unaweza ambia Mungu, Mungu, hata kama ni gharama, anaĩkorwo Ngai nĩ ngarama ndĩaga ya ũndũ ũyũ rĩ, damu ya Yesu ni qualified.
Si nisimamie tu. Haleluya. Na unitendee hili jambo. Thakame ĩno ya Jesu reke ĩrũgame on behalf ya thirĩ ũrĩa ndĩhagio kana ya kĩrĩa njũragio, no ũndute kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Tumukumie Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ni siri ya maisha ninakupatia, na ningetaka uandike haya hizi vitabu, utaenda kusoma, kwa sababu mimi nikuguza tu nitaguza, nataka tumalizie. Andika Matendo ya Mitume, Act of Apostles 12 from verse number 1, uteremke hivyo ni number 5. Verse number 5 inasema ya kwamba wakati Peter alikuwa ameshikwa na akawekwa gerezani, kanisa liliomba, na wakati waliomba, Mungu akatuma malaika akaja akamgonga Peter, akamwambia Peter, vaa viatu vyako, vaa nguo zako, alafu akamwambia nifuate. Alimfuata na Biblia inasema ya kwamba walipofika kwenye milango, milango yenyewe ikajifungua. Halo? Na wakati malaika alishuka, jambo la kwanza ni ya kwamba minyororo iliyokuwa imemfunga Peter mikono na miguu yote ikalegea na ikaanguka chini. Halo? Mwaka ũyũ Ngai nĩ egũgũtũmanĩra onokorwo wĩ nacio. Unajua, nikifunza tu kidogo juu ya kufungwa mikono, nĩ andũ arĩa marutaga wĩra no nduonaga umithio wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Moko maku nĩ mohirwo, nĩ kũrĩ ũndũ wekirwo igũrũ rĩ wĩra wa moko maku, no kiu kĩa Ngai kĩrauga minyororo iliyokuwa imefunga mikono yote ikaregea na ikakatika. Ũmũthĩ ndatangatha moko manyu marohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kama kuna mikono ilifungwa ama imefungwa hapa, nĩ moko macio nĩ magĩrĩire nĩ gũgũtongia. Hebu enda usome nini 31 Proverb. Kwanza kama wewe ni mama, Proverb 31 inasema ya kwamba mama, unafaa upate pesa mpaka ununue shamba yako. Amen. Hata kama uko na mzee, Bible inasema Mungu anasema wamama lazima wanunue mchanga wao na uandikwe majina yao, maana chochote chaweza kutokea. Mwĩrĩga ũyũ wa Adamu ndũmenyekaga ũrĩa ũrĩrĩkia. Athuri nĩ mũmenyaga ũrĩa marĩrĩkia? Gũtimenyeka, na nĩkĩo proverb ĩrauga tũindo tũmwe ũgũre na twandĩkwo we mũtumia. Na tondũ haha hena athuri, reke nginyie hau. Tũmũkumie Yesu Kristo. No athiĩ wathoma proverb nĩ ũkũigua kiugo kĩu. Ũguo rĩ, nasema nini wapendwa? Hivi ndivyo Mungu anavyosema siku ya leo ya kwamba minyororo ambayo imewafunga kwa miaka na miaka itakatika leo, na siongei juu ya kesho, ni leo. Bwana atukuzwe. Mwaka huu mtafanikiwa kwa mambo mengi na kazi za mikono zenu zitabarikiwa. Bwana asifiwe. Haya, ingine inasema ya kwamba minyororo iliyokuwa imemfunga nayo miguu ikakatika. Miguu ikifungwa ucemanagia na mikosi. Nĩwona ũguo ngugaga ũcemanie na mũndũ ũrĩa the right handũ ha magũrũ makwerekerie kũrĩa gwĩ kĩrathimo. Miguu yako ikifungwa every time itakuelekeza mahali hapana kitu, lakini miguu ikifunguliwa itakupeleka mahali kuna baraka yako. Mwathani arogocwo. Kila wakati ukitokea, hata kama ni kazi unatafuta, hata kama ni kitu fulani unatafuta, Mungu atakupeleka kwa mtu yule the right, maana miguu yako haijafungwa. Amen. Kuma ũmũthĩ Ngai arohora magũrũ manyu mamũtwarage kũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa kwĩna irathimo cianyu in the name of Jesus. Hebu kanyaga chini kidogo, sema in Jesus, in the name of Jesus, miguu yangu iko huru, itanielekeza mahali kuna baraka kwa jina la Yesu. Amen. Hili jambo lingine nasikia Mungu akiniambia ni ya kwamba ndũkagũra kĩndũ kĩna thirĩ kana kĩna cira. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu wananunuaga mashamba unafuatwa na makesi. Ũndũ ũcio ndũgacemania naguo in life. Ndũkagũra kĩndũ gĩtarĩ kĩo. Ati ununue kitu alafu upate si original. Miguu yako itakuelekeza mahali kuna kitu kile right. Hata kama utaenda Eastleigh ama kununua nguo mahali, wewe utashinda ukisumbuka kwa duka hii na ile ingine. Mungu atakupeleka mahali panafaa na mahali pana ile kitu unahitaji.
We ndũrĩ mũndũ wa gũthiũrũrũka werũ, tondũ magũrũ maku nĩ mohore rĩ, marogũtwaraga harĩa hena kĩrathimo gĩaku. In Jesus name. Yesu makofi mazuri. Jambo lingine ni ya kwamba walipofika kwenye milango ilikuwa imefungwa, lakini kwa sababu ameongozwa na malaika, malaika alikuwa amebeba master key kutoka heaven. Bwana arogocwo. Haleluya, haleluya. Andika Exodus 23 verse number 20 to 23. Exodus 23 20 to 23. Umeandika? Utaenda kusoma. Wakati malaika anakuongoza, Bible inasema ya kwamba ile njia uiendeayo ili ufike kwenye baraka zako hautakosea, kwa maana yule malaika anajua direction. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo malaika anapokuongoza hakuna gate. Bible inasema mpaka gate ya chuma, wakati walifika kwa hiyo gate yenyewe ilivunjika, yaani iliondoka yenyewe. Kwa sababu ya nini? Sio wewe unajiongoza. Mwaka wa 2022 ndũgwĩtongoria, Mwathani nĩ egũgũtongoria, na kwa kila jambo atakuongoza na mambo yatakuwa sawa in Jesus name. Tupe Yesu makofi mazuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Na Mungu alipotenda hayo, Bible inasema ya kwamba wakati aliona ya kwamba wametoka kabisa, wamefika nje, eti Petro alisimama akasema, haya, mimi nilikuwa nafikiria ninaota, kumbe haya mambo ilikuwa real. Praise the name of the Lord. Kuna vitu Mungu atatenda this year, utadhania ni ndoto. Amen. Yaani ukuona tatarĩ guo, tatarĩ ũndũ wa biũ, tatarĩ guo, lakini itakuwa ndivyo Mungu amefanya. Mwathani arogocwo. Ngai aromwĩkĩra maũndũ mũndũ ambe age gwĩtĩkia no etĩkie baadaye. In the name of Jesus. Andika Luka 1:24. Utaenda kusoma. Luke 1:24. Luke 1:24. Amen. Psalms 126. Nikĩo nyendete andũ arĩa makuaga notebook. Rĩu mũtwe ũcio waku nĩ ngũwĩtĩkia ma. Utabeba hii maandiko yote na hiyo kichwa. Eh? Na Mungu anataka usome haya ndio imani yako iinuke zaidi. Ndio uweze kujua yale mambo Mungu atafanya. Eh? Psalms 126. Uandike, utaenda kusoma. Alafu andika Acts of Apostles 16. 16. Chapter number 16. Utaenda kusoma ukianzia pale I think ni 36. Taanzia hapo. Bwana asifiwe. Tumalize na Mark 10:27. Mark 10:27. Hizo vitabu unapoenda kuvisoma vitainua imani yako kiwango. Bwana atukuzwe. Vitainua imani yako kiwango ndio uweze kumshusha Mungu chini. Tondu Ngai endaga tu wambararie faith nigetha ũmũharũrũkie kuma matu-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, ngathĩ ya Ngai gũikũrũka aume matu-inĩ, aume gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha agũikũrũkĩre eke maũndũ marĩa ũrabatara ni faith. Na imani huja kwa kusikia na ni kusikia neno la Bwana. Bwana atukuzwe. Nafikiri hiyo ni Romans 7:7. Eh? Bwana atukuzwe. Ũmũthĩ anga ndĩmũheire mabuku maingĩ mũno no nĩgetha mũcemanie na maũndũ marĩa the light. Bwana atukuzwe. Haleluya. Sasa Mungu amebeba your master key. Pahali popote walifunga, Mungu atafungua. Kĩrĩa andũ maugire ndũkagĩa no nginya ũgĩe, na kũrĩa maugire ndũgakinya no nginya ũkinye, tondũ vile walifunga. Unajua kama hiyo Acts 16 inanifurahisha sana, eti huyo mkubwa wa gereza alifungia Paulo na Sila, alafu akaenda na funguo. Amen. Lakini akirudi Alipata ni yeye ako na funguo, lakini milango yote iko wazi. Ambire kuinainia macabi. Amen. Kwanza alifiki, ai, si hizi funguo nilibeba, si ni mimi nilifunga, kumeendaje? Watu watajiuliza maswali this year. Praise the name of the Lord. Kwa maana kile walifikiria imefika mwisho, watapata mwaka huu Mungu ameanza na wewe tena. Mwathani arogocwo. Arĩa meciragia ndũngiumĩra-rĩ, megũgũkora kũrĩa igũrũ. Ta rekei ndĩmwĩre ũira wakwa. Kuna mtu mmoja ni mkubwa sana katika nchi hii, ona ndingĩmũgweta rĩtwa rĩake, no nĩ mũrata wakwa, nĩtũhoithanagia nake, na akawa na sherehe kubwa sana, lakini wakati mwingi mimi katika sherehe alikuwa ananiitanga katika maombi sana, maombi sana, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũguo. Bishop kana pastor agetagwo mũno rĩrĩa kwĩ mahoya, no rĩrĩa kwĩ ndĩa ndũngĩmwĩta. Rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũroka kũracĩrio ndũkũnjĩta. Eh? Bwana asifiwe. No kwagĩa kaũndũ mũtungatĩri wĩkũ ũkaihenya, no rĩrĩa ũrathĩnja, eh? Sijui ni kwa nini watu hutumia mtumishi hivyo. Sijui ni kwa nini. Nyonaga andũ makĩhũthĩra rĩngĩ pastor ta kĩrĩa ta thima moto. Kĩmwaki gĩakana noguo getwo, kĩahora wecoka station. Bwana asifiwe. Sasa huyo mtu alikuwa naye tuseme tu ananitumia hivyo. Kwa ananitumia hivyo. Na si alikuwa pasa hai ananitumia hivyo. To ta rĩu tũrakĩrĩ na thigũkũ nyingĩ na ndanahe onakĩ. Na nĩ billionaire. Eh? Bwana asifiwe. No na kũrĩ o ũguo rĩ, kũrĩ o mĩrigo ahete. Gaka ndwarĩra kwa Mwathani. Bwana asifiwe. No Ngai arogocwo. Uga ngoro nene. Rĩu rĩ, andũ a Ngai rĩ, kukawa na sherehe kubwa sana. Watu wakaitwa. Mpaka marafiki zangu wakaitwa. Mimi nikaachwa nje. Na mimi naombea hata hii sherehe ni mimi naombea. Lakini kadi zikipeanwa yangu imeisha. Kaigĩthiragwo harĩa hega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga nakũ na gũkũ igũrũ. Sasa akaita rafiki mmoja wangu. Wakati aliita rafiki yangu, naye rafiki yangu akaniambia, kwa sababu sina mtu wa kunipeleka, wewe ndio utanipeleka. Kwa hivyo tutaenda na kadi yangu, wacha nikutumie kadi. Akanitumia kadi, yeye alikuwa amepewa kadhaa, akanitumia moja. Kwa hivyo tukaenda sherehe kubwa. Bwana asifiwe. I thank God, tulikuwa mpaka na my son mmoja ako hapa, naye yeye alipewa kadi. No pastor Dalayo kile kadi. Sasa kile kilistua huyu mtu ni ya kwamba hata hakuwa ameniona, lakini rafiki yangu ikabidi aitwe asalimiane, kwa maana ni mkubwa. Akaitwa asalimiane, akasema si kabla sijaongea, niko na Bishop Mûirûrî, nataka awasalimie. Hiyo kaangalia, eh? Oh, itakilete kadi. Bwana asifiwe. Lakini kuangalia akaona ma ĩno ti ghost, oh ni bishop. Hii si ghost, huu ni bishop. Ilibidi nilipokaa chini akashindwa na akakosa amani. Alikuja mpaka mahali nilipo akaniambia kwamba huyu mũtungatĩri nĩndakena nĩ gũkuona no sorry mũno nĩ kandi irathire. Bwana asifiwe. Nĩ kandi irathirĩte. Nataka kusema nini siku ya leo ya kwamba mahali Mungu amepanga utakuwa, akatengeneza njia zake ndio ufike hapo. Amen. Mutapatana na wao, watashindwa umepitia wapi, maana hata wakienda hawakukuambia. Imagine jana mlikuwa na mtu na hata hakukuambia kuna mahali anaenda, hata mkiachana ndanakwĩra no hau arakũhithaga agũkorwo ũkinyire mbere. Mwathani arogocwo. Ũmũrie korokaga. Amen. Yeye alikuwa anafikiria wewe, my friend, hata Yesu aliitwa. Ukisoma, siuandike hiyo John 2, uende usome hata hiyo John chapter 2. Inasema ya kwamba Yesu aliitwa harusi Kana ya Galili, naye kadi yake akaambia mitume, siendi peke yangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Yesu alienda pamoja na mitume, lakini ni Yesu alikuwa ameitwa. Ninatangaza leo ya kwamba Utajipata mahali lakini sio wewe umeitwa. Mungu atatumia yule ameitwa ndio na wewe ufike hapo. Na ukifika hapo, my friend, usipoteze wakati. Ukipata nafasi ya kuongea, ongea kile kitakusaidia. Tondu mweri mwaka ũyũ rĩ, nĩ ndĩrona kũrĩ andũ megwĩtwo mekore mũcemanio wa Ruto. Ndũĩ nĩ wega kuga ũguo? Ũgwĩkora mũikarĩte hau nake, no nĩ mũndũ wa gũtwara. Ĩra mũndũ ũcio wa Ngai hasũra. Amen. Ona niĩ ũndũ haco, no ũngwamũre mwena fula, ndũgate time. Ona wekora wĩna mũthamaki, tondũ kũrĩ andũ megwĩkora maikarĩte na mũthamaki thĩ, ndũgate time yaku. Amen. Wekora wĩna MP kana gavana kana ndũgate time yaku. Ona wekora wĩna Bishop Mûirûrî, ndũgate time yaku. Mwathani arogocwo. Tondũ wapendwa, nĩ tũgwĩkora mwaka ũyũ, nĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa Mwathani. No twekora tũtigete time. Kũrĩ andũ marekorire na mũthamaki hĩndĩ ĩngĩ marahũrĩtwo mbica YouTube na Facebook, gwĩkora mena mũthamaki makiuna ngũ, kĩrĩa maumire nakĩo no kũhũrwo mbica na mũthamaki. Moragio kaĩ inyuĩ mũtangĩhũthĩra gũkũ mũthamaki mwene mbia ciothe na no mbica mũronania kabisa kabisa, nginya andũ angĩ, mũndũ ũngĩ warĩ hau akĩmũiguĩra tha, kĩmatwarĩra ng'ombe igĩrĩ nĩ thatu huruma nĩ ũndũ wa gũte time. Ũngĩ ta njĩre ũcio ũngĩ, ũngĩona chance ndũgate time. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Reke ngwarĩrie na Gĩkũyũ ngwĩre atĩrĩrĩ, this year use gũkũ vizuri. This year use gũkũ vizuri. Hallelujah. Nirudie tena. This year use gũkũ vizuri na mambo yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Niliona mtu mwingine aliuse gũkũ vizuri. Juzi tulikuwa tunashuhudiwa, aliuse gũkũ vizuri, na saa hii tunaongea na wewe ako na shamba na ni gũkũ alitumia. Alienda tu kwa mtu ambaye amebarikiwa na mashamba na akatumia gũkũ. Alipotumia gũkũ ako na shamba na ni gũkũ alitumia. Praise the name of the Lord. Sio maombi tu ati Ngai arĩria mũndũ ũyũ arĩria ona andũ mwarĩria ũkĩrĩ na kanua. Saa zingine sio Mungu tu anaweza ongea, hata yeye alikupatia mdomo uongee. There is time Elisha, mama alienda kwake, mama wa Sunem, akaenda kwake akiwa na huzuni na machozi. Alikuwa anataka Mungu amuongeleshe, lakini Mungu hakuongea. Elisha alijaribu kuchukua rai, akajaribu kusema kitari naye kiuna laini haikuja, ikakataa kabisa. Bwana asifiwe. Si mnajua vile wanaserereka mpaka anachukua kamguu hivi, anajaribu kusikiza mpaka kuna kitu alisikia, akaambia Gehazi, Gehazi, wacha huyu mama akuje, yeye aniambie, maana Mungu amekataa kuniambia. Bible inasema Mungu amenificha, wacha huyu mama aniambie. Amen. Ũguo ni kuga atĩa? Onawe wĩna kanua unaweza ongea. Twĩ hamwe? Onawe wĩna kanua unaweza ongea. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anataka utumie kanua yako uongee na mambo yatakuwa sawa. Gutinda ũkĩra Ngai njarĩrĩria, onawe aria. Amen. Gutinda ũkiuga Ngai njathanĩra, onawe athana. Rũgama harĩ haku maũndũ magĩrĩre. Inamisha uso wako ujiombee, tumalize. Baba, ni asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Mfalme, asante kwa sababu ya neno la leo. Ninaomba yeyote ambaye amefuata hili neno akaweze kubarikiwa na kuona mkono wako. Baba, ninaomba ya kwamba mtoe mahali amewekwa na ufanye mambo ya ajabu. Mikono na miguu ifunguke na ili wema wako ukaonekane, Bwana wa mabwana, na waliolala waamshwe katika usingizi, ili Bwana wa mbinguni waende wakashughulike na yale mambo ambayo Bwana wa mbinguni wanafaa kuyashughulikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako na iwatoshe watu wako. Mwaka wa 2022 uwe mwaka wa fadhili na baraka. Ninanena baraka kwako, nanena ushindi kwako, miujiza, mambo ya ajabu itendeke. Funguliwa, wekwa huru, uone mkono wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.